Kutoka 101.5 Iringa, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Jumla ya madereva 15 akiwemo dereva mmoja kutoka nchi ya Uganda wamethibitisha kushiriki mashindano ya mbio za magari za Atlantic Mkwawa Rally of Iringa mwaka 2022 za kilomita 116 zinazotaraji kuanza kutimua vumbi leo hii. Akizungumza na waandishi wa habari, mtendaji mkuu wa klabu za mbio za magari mkoa wa Iringa Hadija Kimanga amesema tayari maandalizi yamekamilika na safari hii idadi ya madereva imeongezeka ukilinganisha na idadi ya mwaka wa jana.
Kwa hiyo jumla tutakuwa na kilomita 116 za mchezo mzima siku ya kwanza na siku ya pili. Tumetegemea ama tuna entries ambazo zimefika 15 mpaka sasa.
Kingine ambacho nakiona kwenye magari yanayoenda kushiriki safari hii ni kwamba tutakuwa na madereva ambao tayari wameshajihakiki, lakini hawa madereva waliojihakiki kuna wawili au watatu wana magari mapya kabisa.
Kuhusu suala la usalama kwa washiriki wa mashindano hayo, daktari mkuu wa mbio za magari mkoa wa Iringa Francis Kutukia anaeleza.
Tuna ambulance za kisasa kabisa ambazo zimewekwa vifaa ambavyo ni thabiti na ni fasaha kabisa kwa huduma za dharura kwenye sehemu yoyote, hususan hata kwenye mashindano kama haya ambapo pia vinaweza kutumika. Kwa hiyo tuko vizuri. Huduma za dharura tuna madaktari. Mimi ni chief medical officer, lakini kuna wengine madaktari waandamizi, kuna manesi, kuna wale wanaotoa huduma za dharura kabisa wapo. Tuna huduma mpaka za kama itahitajika damu.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi wanaoishi katika mkoa huu wa Iringa kujua namna walivyopokea mashindano haya, na miongoni mwao ni Happy George ambaye yeye anaeleza.
Hii sio ya kukosa ya safari hii, kwa sababu mambo yanayokwenda kufanyika ni mambo yani hivi moto.